Naam, bila shaka ni wakati wa Vijimambo, na hii leo basi kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie, na tabia yenyewe ni hii. Unapata mtu ambaye umefika mahali umefanya uamuzi unataka kuolewa, umefanya uamuzi unataka kuoa, ama ushaolewa ushaoa, lakini la ajabu ni kwamba bado umeoa umeolewa, lakini bado una uhusiano wa karibu, mnaenda date na mtu ambaye alikuwa ni ex wako. Ni tabia chwara. Mtu ambaye umeokoka ni kufanya uamuzi mara moja, kama ni huyu na ikishindikana basi omba Mungu akusaidia kuelekeze kwingine, lakini kufika mahali ambapo tayari ushaolewa ama tayari umeshaingia kwenye engagement, mnapanga harusi na kadhalika, alafu ndio huyo bado na wale wa ex, unajua ex najua namaanisha nini, wale wa zamani, bado una uhusiano wa karibu, hujui ama huoni kana kwamba utafika mahali useme nilijipata tu, nilijipata tu. Acha mambo kujipata mwenyewe, ndio unapika chakula alafu unasema nilijipata tu. Wewe haya ishasema, au sio? Tabia chwara zaidi, achana nayo. Kama umaliza nayo, maliza na chapter, songa mbele, wacha kujikwamisha mahala pamoja, au sio? Mungu akusaidie, Mungu atusaidie tuwe waaminifu, au sio? Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure ukienda pale kwenye YouTube Victor Mandala Vijimambo, alafu usubscribe pale. Mungu akutende wema.